Washirika wasishtuke. Weka mkono kwa wengine na mwingine anasema, hey, mzee wa kanisa. Asa ana nguvu ya giza. Namuita nikiombea pale unapoendelea pepo zikilipuka, sema imbeni nyimbo. Yesu anaweza yote. Yaani lengo ya nyimbo sio kwamba tu wa kiroho, ilikuwa ni akili wasisikie.
Amina baba.
Sio mambo yote ni kiroho, mengine ni akili tu ya kawaida. Wasikie kwamba huyu mzee wao wa kanisa mchawi. Hivi si aibu kweli? Usiwatakimbia wote. Baadaye sema ongea na mchungaji. Mwambie yote. Sema mchungaji samahani, ilikuwa tukuue tumeshindwa.
Ah, tena.
Anamwambia hivi hivi live. Sasa siku ile nikamwangalia mtu mmoja akakimbia, niambie mama mchungaji amekaa na hivi ghafla akakimbia, mchungaji niambie na mimi kama nina tatizo niambie. Akasema sijaona chochote kile. Yuko mmoja nje wa madirisha anasema wewe njoo hapo na pepo. Akawa anakimbia anasema wewe ndi mbali wewe. Kwa sababu Bwana ameniambia.
Amina.
Anakimbia akadondoka chini akambeba akaleta.
Amen.
Akasema wote wenye mapepo mkikimbia tu ni kudondoka.
Amina.
Na wa kweli washindwa kukimbia.
Amen.
Wenye pepo akiondoka anaondoka basi, anakuja kuokoka. Na waliokoka watu wengi siku ile kuliko hata nje. Maana nawaita kwa nje, kwa dirisha namna hii, wewe yule kule nje muiteni, wanaenda kumuita, njoo, wasema sitaki. Nenda tena. Akaanza kukataa, akimshika mkono anaondoka chini, yuko ndani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndiko na lile lichawi liliokokaga pale iko gari jamaa likuja gari. Lile kula ni la mira lile. Silikujaga hapa. Mpango halisi yule. Akaja akashuhudia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tupewe neema.
Amen. Amina.
Neema hata ya kuona, ya kutambua. Zile karama mbalimbali ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni haki yako ndugu yangu.
Amina.
Usikae tu ukarizika na kuja kanisani ukafikiri ndio umefika. Haikutoshi neema ya kuacha dhambi tu, haikutoshi. Inatosha na neema nyingine nyingi ziwe kwetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neema ya kufanikiwa nayo ya msingi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi hamsikii wivu? Hivi mnaonaje? Mimi niko hapa naomba mtu Tabora na naondoka chini. Inakuwaje? Anapona. Hamutamani? Au nafikiri uchawi? Basi ombeni basi uchawi kwangu niwagawie basi. Halo? Nimwombea mtu pale Mbozi. Mdomo umepinda huko huko. Mimi niko huko. Ndugu yake akaniambia, ndugu yangu mdomo pale umepinda huko huko. Nikasema mdomo rudi. Rudi. Niko hapa hapa, niko kanisani hapa. Rudi, mdomo karudi. Mpaka leo simfahamu yule mtu. Ila na mitara sasa.
Tena.
Ana nini?
Itara.
Mdomo simerudi.
Ana pepo.
Akasema, huyu mtu huyu yuko wapi Mafinga? Mdomo umerudi akiwa Mafinga. Je, nikionekana? Waitamani waonane na mimi, nasema wewe nina mitara ataniombea nife. Lakini mdomo simerudi. Mbozi kule mkoa wa Songwe sasa. Bwana asifiwe sana. Akashuhudia akafurahi maana Bwana amemtetea.
Amina.
Vitu vingine tamanini, tamanini hata vya mitume walivyovifanya. Sio tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Sawa, kipi cha mitume unakifanya?
Unachokifanya hapo sasa.
Kipi? Wenzenu akipita hapa vivuli vya wale vinaponya watu.
Unaponya watu.
Wana neema mpaka kwenye vivuli.
Kina Petro hivyo.
Halo? He. Mnaelewa nachoongea?
Amina.
Neema ni nguvu ya kukuwezesha.
Amina.
Nguvu ya kutembea kwa ushindi pia.
Amina.
Sasa tunafundisha machache tu, tunakupa tu utangulizi mdogo ili mwenyewe ukatafute mwenyewe vingine. Haleluya. Sasa neema ni pamoja na kushinda dhambi, sawa? Ni pamoja na kuokoka, sawa? Lakini je, una nguvu yoyote ya kiroho ambayo inakutambulisha? Una utambulisho wowote? Halo? Yaani muonekano wako hauonekani mzuri, mvao wako kama mpagani mpagani. Sasa hata nguvu nayo hana. Wasema huyu hata kama kavaa vibaya lakini ana nguvu ya Mungu. Umesikia? Umevaa kama unaenda shambani tu. Mimi siku moja nilivaa kama naenda shambani, siku moja nimevaa gushati kwangu kumefika mpaka huko. Urefu. Sasa nikawa natembea kule sehemu fulani walisinitambue. Niko tu pa pa, nikasema kuniwahi haraka, sio chomeka gushati, niko mbele kule sha sha, nikasema hello. Bwana asifiwe. Nikasema amina. Nikasema Nalingana na jamaa mmoja alikuwa anahubiri kwenye mkutano fulani hapa. Na akasema alikuwa anahubiri, akasema lakini sio wewe ulivyoonekana hivi. Maana una kushati kule, maana madhabahu tumevaa kasuti, katai nani, muonekano uko safi. Sasa siku ile nataka niwahi, sitaki kuchomekea shati kushati mwenye kunene, uko mpaka hapo urefu. Sasa baadaye akajieleza, siku ya kwanza alihubiri moja, siku ya pili mbili, siku ya tatu tatu. Na yote nilikuwa mimi nahubiri. Bwana asifiwe sana. Nikasema ni nini? Nikamwombea. Akasema ingia ndani. Nikamwombea, muujiza ukatendeka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akapokea muujiza wa ajabu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa je, una neema yoyote? Una nguvu yoyote ya kuweza? Una karama yoyote? Una vitu? Kwani kwa Yesu maana yake nini? Alafu tunafika mahali ninasema mali na dhahabu ni mali ya nani? Na wewe ni mali ya nani? Unavyo sasa? Mali na dhahabu ni mali ya nani? Na wewe ni mali ya nani? Una mali sasa. Hata elfu nikikuomba hapo utanipa kweli? Unafika mahali, ombeni pia ndugu zangu, tusikae kizubefu. Sawa?
Amina. Amen.
Kaa kuchangamka kiroho, kimwili, kinguvu.
Amen. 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 Amen.
Umeacha dhambi, sawa? Tunakubali, lakini Bwana anatakiwa akupe marupurupu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Akupe nini? Marupurupu. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Sasa marupurupu unayapata au unapata na vitu?
Amen.
Hey. Alafu hiyo nguvu inafanya chochote kile. Nimewahi kuwashuhudia hapa siku moja, mke wangu ametoka jamani. Ametoka. Sasa siku moja mimi niliishiwa hela. Nikasoma mstari mmoja kwenye Biblia. Inasema mali ya waovu ni akiba ya wenye haki. Ha! Iko maandiko, huu mstari tunautumia tukiwa na shida. Bila shida hauna kazi. Nimechakarika, nimefanya kazi ya Mungu sina hela. Nimefanya yote sina hela. Siku nyingine nikaenda pale Iyunga, kaduka kajumla kamejaa. Kamejaa. Sasa pia pale nikafika pale, nilipoingia pale ndani nikaomba moyoni mwangu kwa jina la Yesu, huyu anipe hela maana hajaokoka. Amen. Nikatoka. Napotoka nje, mzee Mwasile akatokea mle dukani, sikumkuta jamaa yule. Natoka nani akuja sema, mzee Mwasile unahubiri hubiri masikini namna hii, injili ya matajiri sasa. Sasa matajiri mbona mhubiri? Akasema una nini hapa? Huna hela. Nikasema ninazo hela. Hata shilingi sina. Akachukua hela, akanitupia hela namna hii. Akanichukua akasema chukua hela hizi hapo, chukua hizo hela hapo. Nikasema nina hela ziko hapa. Nikachukua zile hela na nikamtupia. Nikasema chukua hela zako. Huko moyoni nasema akizichukua ni uongo hizo hizo hela. Namrushia, akanitupia nikamtupia. Baadaye nikasema hii ya tatu hii ataondoka nazo. Akatupa kaenda zake, nikaweka mfukoni. Huyo nyumbani. Maana ndio nimetoka. Nimetoka mwendo wa dakika 45 kwenda kutafuta hizo hela. Napewa bure. Maana sina, nimefanya kazi sijapata, sawa?
Amen.
Nimelima mazao yalikataa siku zile. Sasa nataka hela ya kula.
Amina.
Una neema hiyo ya kuamuru mtu akakubali?
Hiyo neema
Una jeuri hiyo? Halo? Na neema nyingine ambayo nimewahi kushuhudia hapa. Siku nyingine hapo nimeishiwa. Tuko mimi na mke wangu wachache wakati ule. Kama si wawili wakati tulikuwa watatu nafikiri. Sasa sina hela ya kusagia, nimekula kande wiki nzima. Sababu sina hela ya kusagia. Unasikia? Mahindi ninayo. Sina hela ya kusagia. Kwa ni kande kesho asubuhi, kesho kande. Na kiberiti sina. Kwa naweka kijinga kwenye moto nafukia vizuri na kajembe juu yake, moto unaendelea siku zote. Siku nyingine Huyu nilipofika kwa watu nikampa mke wangu. Tukaenda kusaga, kujipanga mstari pale. Sasa foleni ya kusaga kipindi kile mashine zilikuwa chache. Anasogeza pale. Sasa baba, hela ziko wapi? Anasema sogeza. Niko pale pale sogeza. Baba nakaribia karibu nakaribia kukoboa, sema sogeza, koboa tu. Sogeza. Na sasa nipo mimi. Baba hela ziko wapi? Anasema sogeza, koboa. Anaenda kukoboa, akakoboa sasa ni kusaga sasa. So saga niko hapa hapa saga. Wakati anasaga tayari pale ndipo akanipa mtu 2000. Jamani, 2000 kipindi kile ni kama 20,000. Nikapata nikasagia na ni tayari ndio unga tayari ndio maisha sasa. Ndipo akisema sasa.